Asifiwe.
Amina.
Na mimi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Zilikuwa zimepita kama siku 2 na mkutano hapo. Nilikuwa naumwa, yani nilikuwa najisikia vibaya, tumbo linaniuma. Nikaenda hospitali kule Igokelo, nikaenda kupimwa. Mwezi ule nilienda, nilivyoenda nikaambiwa pressure iko juu nilazwe. Nikamwambia siwezi, wanangu nimewacha nyumbani wako peke yao, ninaomba tu mnisaidie nirudi nyumbani. Sasa utarudije nyumbani una pressure imepanda juu? Nasema hapana, Mungu atanitetea. Na kweli nimerudi nyumbani. Nimefika nyumbani, sikumuomba Mungu, Baba ninaomba Mungu. Nilianza kumwambia Mungu, ninaomba kuanzia sasa hii pressure sitaki. Sitaki Mungu. Kwa kweli mimi sikumuomba eti Baba katika jina la Yesu. Nilimwambia sitaki pressure. Sitaki. Na kweli Mungu alinisikia. Pressure sikuisikia wala yale madawa niliyopewa niliyaweka kwenye mkoba mpaka sasa hivi ninayo. Juzi nikaenda tena Igokelo. Nimefika nikapimwa, eti naambiwa kwamba damu sijui ninayo sijui point sijui 6. Takiwa niende sijui mitindo. Nikasema tena, yani nilikuwa nikisimama hivi nasikia kizunguzungu. Na kweli nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani mtumishi wa Mungu alifika, nikamwambia kwa kweli nimetoka hospitali lakini jioni nitakuja wapi? Kwenye mkutano. Shetani alivyo wa ajabu akanikataza. Sikuja kwenye mkutano jioni. Nikakaa tu nikarelax. Na waza tu eti mimi sasa hivi sina damu, nitafanyeje? Nakufa mimi. Ikawa naelekezwa madawa, nawapigia simu, naelekezwa madawa ya kienyeji. Nikawaambia mimi hili tumbo nimelibeba, huu ujauzito nimebeba huyu mwanangu, sitaki ninywe dawa ya kienyeji kwa sababu hawa watoto nimezaa watoto watatu wote, mpaka siku naenda reba mimi nina dawa tu ya kienyeji. Shetani ameshafunga eti tunaijiaka watoto wake. Tumeshakula hazina. Nikawaambia kwa kweli mimi situmii dawa ya kienyeji kuongeza damu wala nini. Mimi kama Mungu ataniacha, ataniacha. Kweli juzi nilikuja pale kwenye maombi, ukatoa nafasi. Nilipita mbele, uliniwekea mkono katika kwenye tumbo langu. Nilisikia mtoto ametoka kashuka, yani akaanza kuzunguka na zunguka. Wakati hospitali juzi walivyonipima mtoto hakucheza mpaka wakawa na mashaka. Alizunguka akazunguka tumboni akazunguka, yani nikasikia kama kuna kitu. Ndio maana nilikushika mkono nikakuwekea hapa, ukatoa huku chini ukaniwekea hapa. Kwa kweli mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, nimekuja kusimama na kuimba sifa hapa. Nimesikia kichomi kimetoka hapa. Kichomi kimetoka hapa kikacha kururu. Nikasema hivi kwa jina la Yesu naimba sifa. Amina watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa kweli mkono wa Bwana nimeuona na nimeamini kwamba nazaa huyu mtoto wangu bila kutumia dawa ya kienyeji, na nimeshaikataa. Kama babu yangu alikula laana ya kuwa anatoa ujauzito wangu, kwangu ameshindwa sasa hivi.
Amen, amen, amen,